Ninayo heshima kubwa kukukaribisha wewe pamoja na wageni wote katika siku hii muhimu ambayo tunazindua kliniki yetu ya madaktari bingwa pamoja na mabasi mapya ya kisasa kabisa yanayotumika katika shughuli mbalimbali za taasisi. Naomba tushangilie kwenye hilo jamani. Wazo la kuanzisha kliniki ya madaktari bingwa Bugando lilianza baada ya bodi ya uendeshaji wa hospitali kwa kushirikiana na uongozi wa hospitali ya Bugando kufanya maboresho makubwa ya huduma zetu za matibabu na kupelekea kuwa na ongezeko kubwa la wagonjwa, hasa wagonjwa wa nje, ambapo kwa sasa tunapokea takribani wagonjwa wa nje 810 kwa siku, sawa na wagonjwa 24,400 kwa mwezi, na lengo letu mbeleni ni kupokea zaidi ya wagonjwa wa nje 30,000 kwa mwezi. Ukarabati na ununuzi wa mashine za kisasa, dawa, vifaa tiba na vitendanishi pamoja na uwekezaji mzima uliofanyika katika kliniki hii umegharimu takribani ya shilingi bilioni 2. Na ndugu mgeni rasmi, kliniki hii kama ulivyotembea na kuiona ina vyumba 17 vya kuhudumia wagonjwa wa private, lakini kuna chumba kimoja cha kuhudumia wagonjwa wa VIP. Tuna chumba kimoja pia kwa ajili ya kufanyia matibabu mbalimbali, yani procedure mbalimbali, lakini pia tuna chumba cha wataalamu wa mifumo ya elektroniki pamoja na ofisi za wafanyakazi. Kliniki hii ina maabara ya kisasa kabisa, ina duka la dawa yani pharmacy, na dawa zote muhimu zinazohitajika zinapatikana. Vipimo vya radiolojia pamoja na moyo vinafanyika hapa. Nipende kukujulisha kuwa kliniki hii huduma zote zitatolewa kwa njia ya kielektroniki, hivyo hakutakuwa na matumizi ya karatasi. Mgonjwa anaingia, anapokelewa pale, anafanya usajili. Akishajisajili tu atapata huduma bila kubeba karatasi yoyote, na katika huo mfumo atakuwa anapata taarifa mbalimbali. Kipimo chake kimetoka, atapata hiyo taarifa kwenye simu yake. Dawa atapata taarifa kwenye simu yake. Ndugu mgeni rasmi, huu ni uwekezaji mkubwa na ni wa kisasa kabisa, na ndio maana tunasema kliniki yetu hii ni ya kibingwa na kibingwa bobezi.
Kuzinduliwa kwa kliniki hii ya madaktari bingwa Bugando ni mwanzo wa hospitali yetu ya Bugando kuwa na kliniki zingine nyingi za namna hii katika kanda yetu ya Ziwa na pengine ikiwezekana sehemu nyingine za Tanzania. Ni tumaini letu kuwa kliniki hizi zitakuwa ni msaada mkubwa kwa wananchi wa kanda ya Ziwa na magharibi mwa Tanzania. Hii ni kwa sababu wananchi watapata huduma za matibabu karibu, lakini pia watakuwa na uhuru mkubwa zaidi wa kuchagua mahali pa kupata matibabu kwa ubora na kwa kiwango kile kile cha hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando.
Na sitaki nirudie kabisa, Dr. Masaga ameeleza vizuri. Yaani zinakwenda kuwa huduma za kisasa kama ambavyo tunapokea bili za maji, kama ambavyo tunapokea wakati mwingine taarifa za TANESCO, kama ambavyo tunapokea taarifa za miamala yetu kwamba umebakiza salio kiasi gani, kwamba umepokea M-Pesa. Huduma hii sasa inakwenda huko kidigitali, kwamba utakapopokea hata vipimo vyako unaweza ukavipata hata kwa njia ya mtandao. Lakini sio tu vipimo, hata unapotaka kufanya appointment na daktari, we uko kazini, unaendelea na shughuli zako, wakati wa lunch labda unataka ukamuone daktari, unatuma salamu kwamba mimi tarehe fulani saa fulani nitakuwa mteja wako, na daktari mnawasiliana naye moja kwa moja kwamba wewe sasa badala ya kufika saa 6 njoo saa 7:30. Hongereni sana kwa ubunifu huu ambao unakwenda kuwakomboa Watanzania katika nchi yetu.